Ni kwa ajili Bwana Yesu umejawa na ukuu, ni kwa ajili Bwana Yesu wafichiki, wajua yote, wajua yote Baba, vilio vya mioyo yao waviona vyema, vidonda vya mioyo yao wavijua Yesu wangu, vipone na vipate ngozi Rabi, na Yesu wangu waponye mfalme amani.
Lord, I had heaven
Uliye wa ajabu Bwana Yesu, mfalme amani, uliyejawa na wema na utakatifu.
God of glory, power, Lord, because
Yesu wangu, tenda makuu, tenda ishara zaidi kwa watu wako masaa haya.
mighty name of Jesus. You are
Wachilia nguvu zako Baba za kipekee, neema yako na ikatoshe juu ya watu wako Bwana Yesu, masaa na majira ya Rabi.
God of glory. God of glory, you kept Job.
Yesu wangu, mfalme wa amani, madhabahu vile uliniambia kwamba Baba haitoshani nguvu Bwana Yesu, madhabahu haya ni yako Bwana Yesu, nguvu zako zimejaa kimbilio langu na rafiki wangu Bwana Yesu, uko kwenye madhabahu haya mtakatifu, ukiwa natenda Baba, ikiwa Yesu wangu umejawa na wema, ikiwa Yesu umejawa na utakatifu, ikiwa Yesu umejawa na nguvu tele, ikiwa Yesu umejawa Yesu wangu na nguvu na mamlaka, Yesu wangu uliye mtakatifu zaidi na zaidi, Rabi, ukiwa unatawala Bwana Yesu ndani ya masaa ya Baba, tawala Bwana Yesu, mfalme amani, jaa katika watu wako Baba, wafungue Bwana Yesu, mfalme amani, waondolee laana zote Yesu, waondolee matatizo Baba, waondolee majini Bwana Yesu inawatesa wengine.
The God of glory, mighty name of Jesus. The God Jesus, Because of the one of the powers that are no Lord, glory. We are getting out God of glory, and we are conquering because we have God of glory. God of glory, in the mighty name of Jesus. The power, God of glory,
Bwana Yesu wamekuwa tormented Baba, wanateswa na maroho wasiyoyaelewa, wanateswa na maroho wasiyoyajua. Yesu wangu, mwenye maroho Bwana Yesu na ngome zote na ufalme wake wote, na ushusha kwenye madhabahu ya Rabi, majini yote na kila utawala wote wa kimapepo Yesu, na kila ngome zote na madhabahu yao yote iko chini ya madhabahu yako Yesu. Masaa haya, majira haya, nukta hizi, mapepo na maroho ya paka, maroho na majini paka, nyoka wa kimapepo na chatu wa usiku wa manane, wanaotembelea watu wako usiku, wanaotembea kwa watu wako usiku wa manane, kila ufalme, kila ngome zote na kila ufalme, madhabahu yote chini ya jua inamjua Yesu, inamtambua Yesu, inamwamini Yesu, inajua ya kwamba wewe Yesu ni Simba wa Yuda.
Thank you, Lord, because of God of mighty name of gratitude, God of glory, We will follow you, God of glory, in the mighty name of You are Father, Lord, let your God of glory, let
Yesu, inajua wewe unaitwa Mungu, na kila jina linapotajwa, hili jina Yesu, kila maroho inakuinamia, madhabahu na ipigwe masaa haya, ngome zote, kila ndege za angani zinazotumika na madhabahu yote ya kila aina, niwachilie watu wako, itoke kwenye masikio, itoke kwenye masikio, iwachilie watu wako masaa haya.
Lord, let her shine and shine, in every endeavors, God of glory, in the mighty name of Jesus. Glory, when you test Joseph the family, he was take care, God of glory, and you made him pass through so much, God of glory, for him to to the end, God of Lord, God of glory. Father, we thank you, Lord, for what is happening in our lives, God of glory,
Ni kwa utukufu wako kimbilio langu na rafiki.
because we know the end will be good, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Niko kwa Bwana Yesu atawala Rabi. Niko kwa Bwana Yesu mfalme wa amani.
Thank you, Lord, because of your blessings you poured upon our lives, God of glory.
Niko kwa Bwana Yesu. Utajikweza lini Baba? Ikiwa Yesu wangu utajikweza kwa watu wako, Yesu wangu wafungue Bwana Yesu, wafungue, wafungue Rabi, yote moja kwa moja.
Thank you, Lord, because of the gifts that you have given God of glory, in the mighty name of Thank you, Lord, for your family, God of glory, Jesus.
Mwenye hayo madhabahu na mwenye hayo maroho hayapokee mwenyewe, yamtese mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
We because of our parents, God of glory, in the mighty Father, Father, you are Father, we come on the end. There is none other than you, O Lord.
Mtakatifu, kimbilio langu na rafiki,
When you came on earth,
Yesu naye tawala ulimwengu kote na kutenda kwa nguvu zako za kipekee kwa watu wako.
to save the one, God of glory, you blessed her.
Yesu wangu ni wewe mtakatifu.
Here before you, God of glory, you, one on one, God of
Yesu wangu, ukombozi ni wako, ukombozi na kufunguliwa ni kwako, ukombozi na kufungua watu wako ni kwako, ukombozi ni kwa madhabahu yako yenye nguvu.
blessings, blessings, Thank you,
Ukombozi Bwana Yesu ni kwako ulio kipekee. Ukombozi ni kwako Bwana Yesu uliye mtakatifu.
She came to you, God of glory, because she was tired.
Ukombozi ni kwako Rabi. Yesu wangu, unasema ya kwamba hata siku moja kwako, hata mara moja tu Yesu, utamheshimisha mtu wako Rabi, utamheshimisha mwana madhabahu haya, utampa heshima, utamwondolea matatizo yote.
God of glory, we are tired, God of glory. But there is one, God of glory. That is why we are here before you, God of glory, asking you for your presence in our lives, God of glory. Asking you for your presence in our lives, God of glory.
Yesu wangu mtakatifu, tenda zaidi na zaidi, fungua familia yake yote Baba, fungua zaidi na zaidi, kimbilio langu na rafiki.
Asking you for your cleansing, God of glory, in our lives, God of glory. Asking you for the cleansing of debt in our lives, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu, masikio yake tangu sasa yakakusikie, masikio yake tangu sasa yakusikie wewe, masikio yake yakakusikie tangu sasa.
Asking you for your power, God of glory, in our lives, God of glory. Asking you for your leadership, God of glory.
Yesu wangu uliye mtakatifu Rabi, roho yake na mwili wake Rabi ukakutumikie wewe.
Asking you for your wisdom, God of glory. Asking you for your endurance, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Roho yake Rabi, kimbilio langu na moyo, mwili wake ukakutumikie.
Gratitude is our portion, God of glory. We come to thee, God of glory, gratitude, God
Yesu wangu, umetumika katika maroho kwa muda mrefu.
Masaa na majira haya, Yesu wangu, wavua huo mwili na unamvisha mwili wako, unamvua hiyo roho na unamvisha roho wako, unamvua hayo masikio nayo mapepo nayo hizo ndege zote.
Restore our lives, God of glory, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, because you are here. Thank you, Father, because you did it. Thank you because each and everyone is living, cleansed and restored in the mighty name of Jesus.
Na Yesu wangu unamvisha roho wako, anayekusikia Rabi akakusikia wewe ulio kipekee, akusikie wewe peke yako Rabi, masikio yake akakusikie wewe, masikio yake akasikie mbingu, uliye mtakatifu kimbilio langu, akasikie sauti za mbingu.
Thank you, Father, God of our lives. Thank you because of the body of Christ Jesus. Thank you for our families, God of glory, in the mighty name of Jesus. Thank you for each and everyone that came here, God of glory, and is listening to the voices that are talking to them, God of glory, that they should not come back, God of glory, that they increase normal, God of glory.
Ikiwa Yesu ndio unayetawala Rabi, ninasema ni asante kwa ukombozi, ninasema ni asante hata kwa kile ambacho nakifanya Mfalme, ni kwenye madhabahu yako, madhabahu haya Yesu wangu ukawa unatawala Rabi, ukiwa Yesu wangu unatenda makuu, ukiwa Bwana Yesu unatenda mema, ukiwa Bwana Yesu unatenda maajabu, ukiwa Bwana Yesu unakomboa watu wako, ukiwa Bwana Yesu unatenda maajabu, ukiwa Bwana Yesu unafufua Baba, ukiwa Bwana Yesu unarejesha mifupa, ukiwa Bwana Yesu mfalme amani unarejesha.
Father, I pray that the places have been God of glory. May that, God of glory, so that when they see the the glory of God, they see your blessings they see that you are pouring
Yesu wangu mfalme amani,
in the mighty name of Jesus.
unawaondolea umasikini Bwana Yesu, hata siku ya leo Baba Yesu wangu, siku ya leo mfalme amani, Yesu wangu unawapa utajiri wako, heshima Bwana Yesu Rabi usioheshimika.
We are God of glory.
Yesu wangu uliwavisha Baba, mara ya kwanza uliwavisha, wengine umewavisha mara mbili Baba, hata leo Bwana Yesu unaachilia heshima.
Thank you clean us. And 2024 is living, getting is new because of the power of the blood of Jesus Christ that was
Yesu wangu unaniambia ya kwamba mfalme, zawadi zawadi Baba Yesu wangu ambazo umeandalia watu wako, ikiwa ni siku ya leo Bwana Yesu.
We are getting into 2025 with breakthrough, God of glory, with new debts, God of glory, with new blessings, God of glory, that you are pouring in our lives, God of glory.
Yesu wangu mfalme amani ni zao. Yesu wangu mfalme amani, ukiniambia kwamba bado madhabahu inaachilia mfalme, bado madhabahu yako inaachilia tu, inaachilia, inazidi kuachilia. Ni wakati, ni wakati, ni mwezi wa madhabahu wa 10, ni mwezi wa madhabahu wa 10. Watu wako Yesu watakamilika. Ni mwezi wa madhabahu ya kwa 10, ni mwezi wa mwaka wa 12, ni mwezi wa utawala. Yesu wangu uliwapa zawadi za utawala siku 12 za meza mwili, meza yako Bwana Yesu, kwa damu yako na mwili wako Rabi. Na siku ya leo Bwana Yesu mara tena unaniambia Bwana Yesu Rabi, madhabahu inazidi kuachilia Bwana Yesu.
By the power of the blood of Jesus Christ, by the power from this altar, God of glory, lay about your exhausted each and everyone, God of glory.
Ni mwezi wa madhabahu, mwezi wa 10, madhabahu inaachilia baraka zake, ni kwa watu wake Bwana Yesu, ni kwa yeyote yule Bwana Yesu atakayesikia Yesu wangu Rabi na kufika kwenye madhabahu yako.
Monitoring spirit that have been coming to our homes, God of glory.
Yesu wangu unaniambia ya kwamba ni mwezi wa ukamilifu, ni mwezi wa ukamilifu wa madhabahu haya, na madhabahu inaachilia baraka zake Rabi, ni kwa ajili ya watu wake Bwana Yesu.
I thank you, Lord, because they've been cleared and cleansed, God of glory, in the mighty name of Jesus. Cleanse our homes, God of glory, with your power and your light, and thy fire.
Bwana Yesu ninasema ni asante Bwana Yesu, nimekuona, nimekuona Mfalme.
Let thy fire shine get into our homes and burn every spirit that does not come from you, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu wasafishe Yesu Kristo, waondolee machungu ya mioyo yao, waponye vidonda vya tumbo za hanzo.
Commit our lives, God of glory, in your presence, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu awe wazima mara tena, ondoa ndoto mbaya kwao Kristo, ukiwaheshimisha Yesu wangu, ukiwainua kutoka kwenye mavumbi na ukiwaketisha na wafalme, kwa kuwa Bwana Yesu ni wewe mtakatifu, ukiwainua kwenye tope, ukiwapangusa uchafu ulimwengu, na Yesu wangu ukiwaketisha na wakuu.
Fire in our lives, God of glory. Remove any spirit that does not belong to you, God of glory, in the mighty name of Jesus. You are our mighty God of glory. May you May the Holy Spirit come down, God of glory, in our lives, God of glory.
Mtakatifu, mtakatifu, umejawa na uzuri, umejawa na wema, umejawa na heshima.
May the Spirit come down in our bodies, God of glory. Every spirit that is in our bodies, God of glory, that does not belong to you, God of glory, may it be cleansed.
Yesu, unamwinua mtu kutoka kwenye chafu, umemtoa kwenye taka, unamtoa kwenye mavumbi, umemtoa kwenye uchafu.
May it be removed, God of glory, in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu unamwinua, unamheshimisha Baba, unampa kazi ya maana, unamketisha na wakubwa, unamketisha wa Bwana Yesu na wafalme.
The spirit of dizziness, God of glory, that has come to God of glory, may it be removed by the power of the blood of Jesus Christ right now in the mighty name of Jesus.
Yesu wangu, mfalme amani ni wewe Rabi, unayetenda mema, unayetenda makuu, unayeheshimisha watu wako, unashusha zawadi zako masaa haya.
Do it, Do it right now, God of glory. Do it now, God of glory. Do it now, God of glory.
Yesu, ikiwa ni siku ya leo Baba, uliniambia usiku wa manane ya kwamba Bwana Yesu Rabi umeandaa mara tena zawadi kwa watu wako, ukanionyesha Rabi kwenye madhabahu yako haya Yesu, kile ambacho umeandalia watu wako, na kila moja moja zawadi, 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 zawadi za watu Unawapa watu wako baraka zako za madhabahu Kristo.
Cleanse and remove it, God of glory. Glory, do not leave this altar, God of glory, the way I came in. God of glory, to do it, do it in the mighty name of Jesus. Father, you know each and everyone's desire. Fulfill it, God of glory, as
Ikiwa ni mwezi wa 4, 10, mwezi wa utawala, mwezi wa ukamilifu, ikiwa ni mwezi wa 12, mwezi wa ukamilifu, mwezi wa ukamilifu ukiandamana na mwezi wa 12, mwezi wa utawala. Bwana Yesu atakamilika kimapato, wakamilike kindoa, wakamilike kikazi, wakamilike kibiashara, wakamilike. Ukiondoa umasikini, ukiwapa utajiri wako wa madhabahu haya. Yesu umenikumbusha ya kwamba, je, mwanangu, uliwaambia wajiandae kuitwa wenye mashine.
You and
Uliniambia Yesu wangu, niliwaambia wajiandae. Watu wa Mungu, mjiandae tu, mjiandae kuitwa majina mabaya, mjiandae kutengwa na familia zenu, mjiandae kuitwa wenye majini, mjiandae watoto wangu kuitwa majina mabaya. Na wakati unakuja, unakuja mbio, unasukumwa na madhabahu ya Yesu, kwa sababu amewapa madhabahuni pake. Mjiandae watu wa Mungu kuitwa majina, mjiandae kukataliwa na familia zenu, watoto wa madhabahu haya, mjiandae, mjiandae,
Thank you for your blessings, God of glory. Poured upon us, God of glory.
mjiandae. Yanakuja, yanakuja kama upepo, yanakuja kama upepo. Chochote kile Yesu alikupa kwenye madhabahu haya, baraka zote zile alikupa kwa madhabahu haya, inakuja kama kisulisuli cha upepo, inakuja. Tazama, Yesu ameachilia na tayari zinakuja. Watu wa Mungu, inakuja. Jiandaeni, jiandaeni watoto wa madhabahu haya, jiandaeni kuitwa majina, jiandaeni,
That you may be enough children, God of glory. God of glory, they have started doing
jiandaeni tu, zinakuja. Wengine wenu wakatakataliwa na wazazi walio wazazi wenyewe, mtakataliwa mpaka na wazazi, watasema hizo fedha sio zenu za kawaida, watawakataa. Wengine wataitisha vikao nyumbani wazazi wenu, kati ya mandugu zenu na kati ya familia zenu, hata za ukoo, mtakataliwa.
Every card she has.
Watasema ya kwamba wamewazaa, wamewajua vyema, lakini mali ambayo mko nayo kwa haraka hivyo sio ya kawaida, mko na majini. Mjiandae, mjiandae, inakuja tena, inakuja kama upepo unaovuma. Ikiwa Yesu alikupa nyumba kwa madhabahu haya, hakukupa nyumba ndogo. Ikiwa Yesu alikupa shamba kwa madhabahu haya, hakukupatia shamba ndogo. Ikiwa Yesu alikupa kazi kwa madhabahu haya, hakukupatia kazi ndogo. Ikiwa Yesu alikupa heshima kwa madhabahu haya, hakukupatia heshima ndogo ndogo, alikupatia heshima ya kuheshimika na watu wa boma wote, ya kuheshimika na watu wa kijiji, ya kuheshimika kazini, ya kuheshimika unakoishi, ya kuheshimika maeneo yako. Yesu hakukupa heshima ndogo. Hizi ndizo vitu Yesu anasema ya kwamba alikupa heshima, akakupa boma, akakupa kazi. Jiandae, jiandae, sababu sio vitu vidogo. Na wakati ambapo utaanza kuzipokea, utasemwa, utakataliwa na watu wa kwenu, utakataliwa watu wa ukoo wenu, utakataliwa kijiji chenu, utakataliwa mtaa. Usiogope, usishikwe na shaka, usijiulize kwa nini, usishangae kwa nini.
Ujue ni Yesu.
Rest from
Na sasa amerudia tena, anasema jiandaeni.
Let us rest Rest from rejection.
Asante Kristo.
Rest
Na sasa Yesu,
Rest from monitoring spirits.
ulikataa kusema ya kwamba watu wako hawatalazwa na watazika.
Let us rest the evil ones. We have rested.
Yesu, ulifunga makaburi yote kwa kila mmoja na boma yake. Yesu wangu, ulikataa mambo na kulazwa kwa watu wako hawa katika hospitali. Yesu wangu, sasa hivi unasema ya kwamba bado wajiandae, sababu wengine katika familia zenu na ukoo wenu wakizika hautazika, watasema wewe ndio unapeana watu wao. Jiandaeni watu wa Mungu, jiandaeni, jiandaeni kusemwa kwa ubaya, mfanane na Yesu. Yesu alikataliwa Nazareti alikozaliwa, anasema jiandaeni. Alikataliwa na Wayahudi, alikataliwa na ndugu zake, alikataliwa na wale ambao walimuona walikuwa na yeye tangu utotoni. Nanyi watu wa Mungu mjiandae kukataliwa.
After enduring
Ni kwa sababu ya matendo ile Yesu ametenda na anaenda kudhihirisha kwenu kwa macho yenu.
his children and
Mjiandae.
grandchildren, God of glory,
Watoto wadogo wa shule, wakati mtaenda shule, wakati mtaona mnaheshimiwa mpaka na walimu, msishangae.
and now
Wakati mtaitwa katika maofisi na kuulizwa ideas, hata zingine za kurani, hata shule, hata mwambiwe ya kwamba mukae karibu na captains wa shule na mapresidenti wa mashule zenu, muweze kuwapatia mwelekeo. Msishangae
rejection is not bad.
watoto wadogo, msishangae. Yesu amewapa hiyo heshima, msishangae, itakuwa ni wakati umetimia.
Leadership, God of glory. Leadership is what Right now we enduring
Yesu ni wa ajabu, na kwa sababu tayari amewaambia tena, amewakumbusha tena, mjiandae, jiandaeni.
but right your journey, Journey
Wakati mtasemwa isiwashangaze, wakati ambapo mtakataliwa isiwashangaze, itakuwa ni kwa muda tu, itakuwa ni kwa muda. Watakuja wawatafute, watawainamia. Wazazi wenyewe watashindwa vile watafika kwa nyumba zenu waombe msamaha, wataanza kutumana, mwende waonde waombewe msamaha. Wewe mtu wa Mungu usikose kuwasamehe, wakaribishe na moyo wote, waambie usiwakatae, usikose kuwasamehe, wasamehe, waite tena, wakaribishe kwa boma yako, watakuinamia, watakuinamia. Yusufu alipewa nyota, alikataliwa na ndugu zake, aliuzwa aende nchi ya mbali, ili nyota yake ing'ae, awe mtu wa maana. Nawe mtu wa Mungu, amekutoa ulikokuwa, akakubariki madhabahuni pake, akuheshimishe kwa madhabahu yake, ili uwe mtu wa maana. Wakija ndugu zako, wakija watu wa ukoo wako, waite wakaribishwe mara tena.
Attacks come, they do not find us, they find the star shining in our lives, God of the mighty name of Jesus.
Watakuja, watakuinamia.
Light is
Waliokudharau watakuinamia, waliokukataa, walioweka vikao ukataliwe, watainama chini ya nyayo zako, watakuomba msamaha. Usiwakatae, mtu wa Mungu wasamehe. Yusufu, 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 nyota yako ing'ae kimataifa. Yusufu, nyota yako ing'ae kimataifa. Nyota yako ing'ae kimataifa. Utafutwe na familia iliyokukataa ikuombe msamaha. Yusufu, nyota yako ing'ae, uliyekataliwa uheshimike. Yusufu, heshimika, heshimika, wakuje wakuombe msamaha. Ni Yesu anayeheshimisha watu wake, ni Kristo anayeheshimisha watu wake. Yesu tayari akiwa amepitisha, mbingu imepitisha na ameweka muhuri wake. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyotimia. Atakaye kutafuta wewe, mwana wa madhabahu haya, wewe ambaye unajulikana na madhabahu, sio tu mwaka huu ukikamilika, mwaka ujao, Yesu ananionyesha ni taa zinazowaka, ni jua, ni jua, ni mwanga, ni nyota. Yeyote yule aliyekanyangwa kwa madhabahu haya, yeyote mwana wa madhabahu haya, yeyote yule ameyafanya madhabahu haya kwa madhabahu yake, ni taa inayong'aa, inang'aa nyumbani, inang'aa maeneo ya kwenu. Utakuwa mtu ambaye kwenu haijaonekana. Utang'aa, utakuwa mwanga wa kwenu. Utang'aa, utakuwa mwanga wa kijiji cha kwenu. Utang'aa kama jua. Yesu ananionyesha utaa, utaa isiyozimwa na yeyote, utaa isiyozimwa na chochote chini ya jua. Utaa, mtu wa Mungu, utaa unang'aa na madhabahu inakufunika. Kristo anakufunika madhabahuni pake. Huwezi ukapatikana, hauwezi ukapigwa utaa. Nenda mtu wa Mungu, ng'aa mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao. Nenda ng'aa maeneo ya kwenu, kijiji cha kwenu, ng'aa kama jua. Ni Yesu amekufanya taa, ni Yesu amekufanya mwanga, ni Yesu amekufanya nyota nzuri, ukategemewe na familia, ukakopeshe, na hata utakopesha na utakumbuka kudai. Utasaidia watu, utakopesha wewe ambaye ulikuwa unajulikana ni wa kukopa, utakopesha, utakopesha na utadai tena mulipwe. Utasaidia watu, utasaidia unaowajua, utasaidia usiowajua, utasaidia maeneo kwenu, utasaidia watu. Ukiwa taa, ukiwa jua, ukiwa nyota nzuri inayong'aa. Mtu wa Mungu, ng'aa kama jua. Yesu amekufanya nyota. Leo hii Yesu amekufanya nyota. Leo hii Yesu amekufanya nyota. Leo hii Yesu amekufanya nyota nzuri. Na nyota zingine hapa Yesu amezifanya hazitoshikwa. Yesu, hakuna hata mmoja mmoja ambaye atakuwa katika kwenu, maeneo ya kwenu. Kila nyota inang'aa maeneo tofauti. Kila nyota inang'aa maeneo tofauti. Kila nyota.
Yesu, kunao watanunua mashamba
Police say the booking, particularly on routes
katika maeneo tofauti katika Kenya hii,
driven exodus of residents.
maeneo ambapo watakuwa watang'aa kama jua, maeneo ambapo wanaweza wakatosha. Nyota haiwezi kang'aa katika kijiji. Yesu akikufanya nyota, unang'aa maeneo makubwa ili uweze kumiliki vitu vya madhabahu ya Mungu ya mbingu. Bwana Yesu, asante utakatifu, asante kimbilio langu.
Situation is likely to get worse in the coming days as more people in rural areas and the festivities closer.
Yesu mfalme,
Jasmine Wambui, Citizen.
wanajenga boma hizi hata sio karibu na kwao, wengine maeneo ya kwao hata iwezi kawatosha.
President William Ruto Nairobi Malaba Highway
Yesu, ninaona ya kwamba hakuna hata mmoja Yesu wangu atajenga kwao, hata mmoja. Yesu, unawatoa wote, unawapeleka maeneo tofauti tofauti, wanamiliki shamba na wanajenga majumba haya, wanajenga boma hizi, wamiliki hizi mbuzi zako, wamiliki hizi kondoo, wamiliki hizi mifugo, wamiliki haya majumba, waendesha haya magari. Jamani, mtu wa Mungu, miliki, uwe nyota nzuri ya Yesu aliyokufanya kwa utukufu wa mbingu.
Kila mmoja kusanya Yesu, kusanya yote isiyo yako.
Yesu, ninasema umungu na wewe uko sana zaidi, Kristo ukimbilio langu.
Wacha kila mmoja.
Nimekuwa na Yesu ukiwa unatenda mema. Yesu, leo hii kila mmoja mmoja umempa nyota, kila mmoja umeachilia nyota kwao, kila mmoja mmoja umeachilia nyota. Yesu, kwa wewe Mungu. Na sasa Yesu umeachilia Mfalme masaa haya zawadi katika miguu ya kila mmoja, umeifunga ni zawadi yao.
Uhuru Kenyatta's allies in government. Calling the alliance
Mwenye nguvu zote, Mfalme
Kalonzo said he will lead
usiyenificha chochote, wafungua Bwana Yesu zawadi hizi kila mmoja mmoja, na Yesu wangu wanamiliki zawadi hizi kutoka kwenye nyayo zao.
will not be
Yesu wangu, kila mmoja mmoja kunaye Yesu tayari.
Cabinet changes that saw President William Ruto on board retired President Uhuru Kenyatta's allies in his broad-based government. Wiper boss
Watamiliki huyu ni mtu ambaye mfalme
and are just waiting to kick him out of office.
Kristo kampuni mfalme, sio kampuni, company. The company iko na jina na jina yenyewe ndiye atadesign, itaanza tu kama kupandishwa cheo, kuanzia cheo kwenda kingine, alafu atakuja kuwa mkuu wa hii kampuni, baadaye ataimiliki kwa sababu ya madhabahu ya Yesu. Umeifungua mwenyewe Yesu, funguo za hiyo company mfalme, the ownership of the company.
Party leader Wamalwa slammed President university funding model
Kristo tayari umefungua, umefungua hicho kifurushi cha bahasha. Yesu amiliki. Yesu, iko certificate iko na jina lake. Yesu, umeshangaza kwa madhabahu yako haya,
Eugene was speaking wedding in Vihiga County,
ni kwa ajili umejawa na matendo ya ajabu.
thus far.
Hizi kampuni zile ziko kwa madhabahu yako hapa, Yesu umempa mwana kwa madhabahu.
Funguo zake umempa na certificate yake umempa Yesu Kristo, na ambayo jina wawekwa pale ni lake tu. Mtakatifu Simba wa Yuda, Yesu, nikufiche nini? Unajua mioyo ya watu wako. Uliniambia kwamba niwaite kwenye madhabahu yako Rabii uwabariki. Yesu, niliwaita na Yesu wangu leo hii bado Yesu wangu amefika kwa kusikia sauti yako, kwa kutii sauti yako, wamefika kwa madhabahu na Yesu wangu unawapa. E Mfalme, mwingine unafungua imports za magari hata katika umri huu, hata katika umri huu, hata katika umri huu Yesu umempatia Kristo Yesu zaidi ya yote. Na kushukuru kupanda ndege kwenda ng'ambo kufanya imports, atakuwa anaifanya ni kama vile mtu anatoka anaenda Nairobi anarudi. Yesu kwa urahisi sana, ni kazi yako Yesu, umempa tayari, umepitisha, nimeweka mle wako. Mtakatifu Simba wa Yuda ni wewe Yesu. Hivi sasa bado Kristo unafungua zawadi zako. Mtakatifu, unashusha funguo kwa mwana wa nyumba hii mara tena mwingine. Yesu leo hii wapeana vitu vikubwa vikubwa peke yake Kristo kwa madhabahu yako. Sasa hivi Yesu atamiliki mfalme, atamiliki, atamiliki funguo hizi ambazo Yesu zinaning'inia kwenye kichwa chake Rabi.
Team intercepted a lorry at Kimalel along the Kitengela.
Yesu umefungua zawadi yake na Kristo
Carton consisting of 5,000 packets.
mwanadamu
However, the customs found in Namanga and all documents allowed in the country, despite the customs having a scanner to check on goods.
hawezi akaelewa kile Bwana Yesu unakifanya, kile unakifanya, kile ambacho unakifanya
Information Kajiado County said this was illegal business that had been going on
na itimie kwa watu wako.
Kenyans are concealing unsafe goods.
Yesu
Arrested and locked up at the senior police station.
sio funguo za gari peke yake, umempa funguo za gari na funguo za kumiliki. Yesu Kristo, kampuni ambayo ataenda kuifanyia kazi tangu sasa, hataonekana duni, hataonekana hafai, lakini Yesu ukimpeleka kwa hiyo kampuni tayari wakati atakanyanga ndipo atamiliki, atamiliki, atamiliki Yesu.
To reimagine the place for news as the media landscape
Ataingia kwa hii kampuni akiwa mtu ambaye haeleweki, ataonekana hafai, lakini Yesu tayari mwenyewe mwanga wako unamwelekeza kwa hiyo kampuni. Ndio sababu utampandisha kuanzia hapo chini kwa haraka na kwa urahisi, kwa haraka na kwa urahisi sana. Hataeleweka na ambao wanafanya kazi na yeye, hataeleweka na wakubwa, hataeleweka. Njia zako Yesu hazieleweki. Unasema huyu mtu hakuna atakayemwelewa, lakini kazi yake ataifanya, sababu uko ndani yake, ataifanya. Hatatoka ambapo ataanzia kufika kwa manager, kufika kwa CEO, na baadaye Yesu kusimamia hii kampuni.
Itakuwa aeleweki. Yesu ananiambia hataeleweka, hataeleweka na mwanadamu. Utambeba mwenyewe mpaka umketishe. Yesu atakuwa na keti kwenye boardroom na atakuwa na chair meeting kwa hii kampuni, mtu ambaye hajasomea, mtu ambaye haeleweki, mtu ambaye wakubwa watakuwa wanaulizana alifika aje kwa hii kampuni, kwa sababu kabla mtu afike katika hicho cheo lazima awe anajuana na mtu. Hatajuana na yoyote, hataeleweka. Ni Yesu utambeba. Yesu tayari umepitisha na umeweka muhuri wako. Itimie. Yesu Mungu mtakatifu zaidi. Yesu nashusha apartments kwa watu wako. Yesu haitoshi, unasema ulimpa nyumba, chumba ya madhabahu, ukampa gari ya madhabahu, ukampa mifugo ya madhabahu. Leo hii unasema haitoshi, unashusha mfalme apartments. Yesu tayari na funguo zake, apokee kwa utukufu wako Kristo, itimie kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu vile haufichiki, haufichiki, haufichiki chochote. Yesu unasema bado ndani yake kuna kitu amekosa. Yesu tayari umemshusha mume wake katika madhabahu haya. Yesu wangu tayari atamiliki, kwa sababu Yesu unanong'ona kwa kwenye masikio yangu na unasema ya kwamba hizi vitu vyote kwa heshima za mbingu iwe na jina ya mumewe pia pale ndani, kwa jina la Yesu Kristo. Itimie. Yesu, mbingu imepitisha na umeweka muhuri wako kwa heshima zako Kristo. Ni asante Mtakatifu zaidi, mfalme unashusha mifugo ambaye unampa aamini ya kwamba ambacho anaona machoni pake ni chake. Hajawahi amini, kwa sababu Yesu tangu azaliwe hajawahi miliki hata moja kama hii. Yesu wangu sasa anatazama hizi mifugo, anatazama hizi aina ya mifugo, ni kila aina ya mifugo. Yesu ni ng'ombe za gredi, ni mifugo, kila aina ya mbuzi, aina ya kondoo, aina ya poultry, aina yote. Yesu amini machoni pake anachotazama. Yesu tayari unaniambia ya kwamba ni heshima, sababu Yesu wewe kwako una vitu vidogo. Awe tayari, uliniambia asishangae akiitwa mchawi, asishangae akiitwa mwenye majini. Yesu, kwa sababu ulijua unaenda kumpa nini mifugo hii kwa huyu dada yangu Kristo. Hajawahi imagine, hajawahi fikiria hata siku moja anaweza, hata hajawahi ona. Yesu, zitakuwa zikifunguliwa, anasimama, anatazama, ni machozi itamtoka, atainama chini kwa nyayo zake, atashikilia kifua chake, na kujiuliza, hizi zote ni zako, sio yeye, ni wewe Yesu ulimpa kwa ajili Yesu ya kujipatanisha na wewe madhabahuni pako.
Banking account for you.
Yesu Mungu haufichiki chochote. Yesu tayari umempa Yesu, mbingu imepitisha na Kristo umewachilia mwili wako leo. Itimie kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Serum.
Asante Baba Mtakatifu.
To correct
Yesu mwenzake Kristo yuko pale tayari.
to help prevent skin reappearance.
Yesu unamtazama,
Twice as fast, twice much protection.
unasema ni kweli umempa vitu vyako vya mbingu, ni kweli ulimpa boma, ulimpa jumba, umempa majumba, umempa apartments, umebariki Kristo.
Vitamin C day and night.
Yesu wangu, unasema ya kwamba
Auntie Beatrice.
Lazima kuna mgeni wetu ukimbia.
unachompa ni chako cha mbingu. Baba yangu na mbingu, Kristo imefunguka ni kwa ajili yake.
Enjoy festive season on all drinks of
Takatifu, umeachilia neema yako juu yake. Yesu inamwagika kama mvua, inamwagika kama umande, umande, umande juu yake. Yesu umempa, umenyesha juu yake kama mvua. Ni umande wa mbingu, ni umande wa mbingu, ni umande wa mbingu. Mungu ameachilia umande wako juu yake Baba. Inabubujika umande juu ya kichwa chake, mwili wake mzima, Yesu mpaka kwa moyo wake. E Yesu, jina lako lipewe sifa na utukufu.
Moisturize and bright skin.
Mbingu imefunguka. Yesu umefungua mbingu, Mungu umefungua mbingu kwa ajili yake, na Yesu umebariki na hiyo umempa hiyo siku ya leo takatifu. Wamjua, wamjua vyema. Yesu ni asante, asante Yesu mtakatifu, asante. Zidi Bwana Yesu ukiwa unazidi kumimina umande, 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 na yote iko na majina, lebo zote, lebo zinatoka katika umwili, lebo zinatoka katika umwili. Yesu, neema ambayo Yesu unampa ni ya mbingu, unampa neema, unampa kibali, unampa kutawala, unampa kumiliki, unampa kutumika kwa madhabahu yako Kristo.
Protests that were led by young people in this country calling for good governance and against the Finance Bill 2024.
Umempa, umenyesha kama mvua, umeachilia umande wako Mungu kutoka juu mbinguni kwa ajili yake.
We all know the event that took place in the month of June 18th, and particularly on the 25th. And so tonight, Sunday Live, we have a special done by Sam Gituku, who has spoken to various people from different areas of society on their reflections of that day, June the 25th.
Umeachilia umande, umande wako wa uhai, umande sasa hivi Yesu amejawa na umande wa mbingu, anang'aa kama jua.
It's entitled Days Ahead.
Yesu kwa ajili ya kazi yako Yesu, asante siku ya leo, kile ambacho utakifanya wakijua vyema hata zaidi. Ninapotazama Kristo, kunaye mtoto mdogo wa shule, Bwana Yesu umemfanya amechomoka ndani ya kifua chake, anang'aa kama jua. Yesu umemfanya jua, na hii jua inang'aa shule nzima. Mwanangu, nenda ukang'ae.
The DCI
Yesu amekufanya jua katika shule yako. Nenda ng'aa kama jua, ng'aa kama jua, zaidi ya wengine shuleni.
And
Wewe ni jua, Yesu amekufanya jua.
the year 2024. That documentary by Sam Gituku, Days of Rage, coming your way on Sunday Live tonight, so you don't want to miss it.
Utasaidia kwenye shule wanaoota ndoto mbaya, utaondoa ndoto mbaya sababu wewe ni mwanga.
I will see you then.
Ndoto mbaya zitaondolewa kupitia kwako. Giza itaondolewa kwenye shule yako kwa sababu wewe ni jua. Na Yesu amekufanya jua ni kwa ajili ukalete mwanga katika ile shule. Yesu, asante Takatifu Yesu. Yesu mwingine, mtoto wa shule, baba yangu umeshusha nyota kwenye kichwa chake, kwenye kipaji chake cha uso. Yesu wakati ataingia kwenye malango ya shule, wakati ataingia kwenye malango tu ya shule, wakati mwanangu ataingia kwa malango ya shule, shule yote itang'aa na chochote kibaya kitakuwa kinachukuliwa na ile mwanga, kitamezwa na ule mwanga, na shule nzima itakombolewa, watoto watakombolewa. Hakuna usingizi kwa shule, hakuna maroho itapitia kwa hiyo shule, itatulia yule mtoto akiwa katika ile shule. Kuna ukombozi usio wa kawaida. Yesu amekufanya, alichoweka ndani yako mtoto wangu kitasaidia wengine shule nzima,
5 years of dark
na atakayepigana nacho
When Gloom comes
atayeyuka na madhabahu yake mapema. Ni kwa ajili Yesu ameweka ndani yako mwanga wa kusaidia watoto wengine, wa kusaidia shule nzima.
Hey, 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 TV imefika. Jibambe na
Yesu ni wa ajabu.
Unaweza shinda
Nyota hii, mwanga huu ulio kwenye forehead ama kipaji, unaokota ndoto mbaya, unaburuta chochote kisicho chema kwa watoto, na huyu mtoto ni wa kusaidia tu wengine kwa mwanga.
Tarehe ni rahisi. Children the
Yesu, asante,
first person with the most correct answers wins 10,000 day.
asante Mtakatifu.
Hizo tu, what are you waiting for?
Yesu, unawajua watu hao wote wako hapa, umeweka wote Kristo.
Jibambe na pesa zote from Citizen TV.
Unasema kunako katoto kako mfalme kwa madhabahu Kristo. Napomtazama Yesu wangu,
Hello, really to come
unasema ya kwamba
girl.
ni mwanao
Name excess body lotion.
vile Yesu ambapo unasema ya kwamba wamjua vyema tangu katika umri huu, miaka yake ya utoto. Yesu wangu, umewachilia kitu ambacho kinaitwa kibali juu yake mfalme, atembee na hicho kibali mpaka uzeeni wake, kwa jina la Yesu.
Duka and Quickmart Snack
Yesu, umemfanya mwanga unaong'aa, umempa kibali.
and buy it in
Mtoto huyu atakubalika popote endapo, atakuwa na roho ambayo wazazi wamepitia, atapitia yale wazazi wamepitia, roho ya kukataliwa, atapitia yale wazazi wamepitia. Yesu umempatia kibali, ni kwa sababu unajua kilichokuwa kikitafuna wazazi na kuwatesa. Yesu umekataa na umempa mtoto huyu kibali katika umri huu. Yesu unasema atapitia yale wazazi wamepitia. Yesu umempa kibali, atakubalika popote atakapokanyaga maisha yake yote mpaka uzeeni wake.
Not all. You can your own basket. To pick your item directly from
Yesu ataishi mpaka uzeeni, hakuna mauti kwake na kizazi chake chote.
shopping from any Quickmart from Citizen Duka.
Yesu unanionyesha jinsi ataishi mpaka uzeeni wake. Yesu, familia yake, watoto wake, uzao wa tumbo lake Umembariki katika umri mdogo, umemjua kwenye madhabahu yako, umemjua kwa madhabahu yako haya siku ya leo, kwa kuwa wewe ni Mungu. Yesu umewapa kila mmoja mmoja, na mbingu imepitisha, na mbingu Yesu inaweka muhuri kwa kila mmoja mmoja. Takatifu ni asante, mwenye nguvu zote ni asante. Yesu, wacha tu nikushukuru na kusema Baba yangu, u Mungu wa ajabu, masaa yako Yesu tayari nasifunika ambavyo umewapa kwa madhabahu yako, nasifunika zote na ukingo wa moto, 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 7 times ukingo wa moto wa madhabahu ya Yesu imetulinda. Yesu amewapa vyeo vya milele kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ni wa ajabu, Yesu anashangaza, Yesu anabariki watu wake vile apendavyo yeye, kwa ajili ya Mungu. Watu wa Mungu, nashukuru Mungu zaidi. Asante Kristo, ni asante kwa ajili ya masaa. Baba yangu mfalme, napoanza hata ibada hizi, Yesu wangu ukanijua ndani yangu, ukanitumia kama chombo chako madhabahuni pako. Yesu wangu ukafundishe, Yesu wangu mfalme, ukawajalie. Baba yangu ni mtakatifu zaidi. Yesu wangu ukapitishe ibada hizi zikiwa chema kwa nyayo zako. Yesu nitumie kama chombo chako tu, nena ukiwa ndani yangu. Baba yangu, nena ukiwa ndani yangu mfalme, utawa na wema na utakatifu, kimbilio langu na rafiki. Yesu nakushukuru na kuabudu